E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea. Mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mashujaa umetamatika salama kule Kigoma, ambapo Young Africans amechukua alama tatu muhimu mbele ya Mashujaa ambao walikuwa ni wenyeji wa mchezo huo katika dimba la Lake Tanganyika pale Kigoma. Kabla ya mchezo huo kulibuka video ambayo ilisambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha baadhi ya watu wawili wakimwaga vitu kama unga katika dimba la Lake Tanganyika. Ilikuwa ni usiku wa jana. Ilikuwa ni siku ya jana Young Africans alipokuwa akifanya mazoezi katika dimba hilo. Hivyo watu wawili walionekana wakimwaga vitu aina ya unga katika mojawapo ya lango hapo katika dimba la Lake Tanganyika pale Kigoma. Jemedari Saidi ameibuka na ishu hiyo. Jemedari Saidi anasema jana Yanga wakiwa mazoezini Lake Tanganyika, kuna watu walikuwa wanafanya vitendo vya kishirikina kabla ya mazoezi. Simba Sports Club walifanya hivyo kabla ya Tabora United pale Tabora. Adhabu ya Simba kutoka bodi ya ligi kuu ilikuwa faini ya milioni 1 tu, lakini hivi vitendo ni vya hovyo sana na vinachafua ardhi ya ligi kuu kwa kiasi kikubwa sana. Bodi ya ligi na TFF wanapaswa kulinda brand ya ligi kutokana na vitendo vya hovyo kama hivi na kuweka faini kubwa. Hizi timu ambazo zimecheza robo fainali ya CAF Champions League ndizo ambazo pia zinashindwa kwenye mambo ya ulozi pia. Zilipocheza zenyewe kwa zenyewe kwenye ligi zimetozwa faini kwa kuamini mambo haya haya yasiyo na maana. Timu hizi pamoja na kuongoza kwenye ubora wa mpira zinaongoza pia kwenye mambo ya hovyo yanayodumaza mustakabali wa soka. Unahitaji watu wenye udhubutu kudhibiti upuuzi huu. Ni maneno ya Jemedari Saidi. Kumbukwe video ilisambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha baadhi ya watu wawili wakimwaga vitu aina ya unga katika mojawapo ya lango wakati timu ya Young Africans wakiwa uwanjani wakipasha misuli kabla ya kuvaana na Mashujaa leo. Hivyo Young Africans wamekumbwa na ishu hiyo ya ulozi ambao unaendelea kutikisa katika ligi yetu pendwa ya NBC. Kumbukwe Simba katoka kuadhibiwa katika mchezo dhidi ya Tabora United, lakini vitendo ambavyo vimezidi kushamiri katika ligi yetu pendwa ya NBC. Ni maoni yako hiki ambacho amekizungumza Jemedari, tuandikie kwenye upande wa maoni, lakini pia kama bado hujaungana na wenzako, basi ni kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.